Ndugu watazamaji na wasikilizaji, ni Sylvester Mahiri tena katika channel yenu akiendelea kuwahabarisha juu ya maisha ya ndoa na familia, na tumekwisha anza na mwanzo ule wa ndoa wa hatua zile tatu ambazo Mungu aliziumba, kwamba ni hatua aliwaumba, aliwabariki, aliwapa majukumu. Na tumeshaanza kuongelea juu ya majukumu aliyopewa baba au mume kama kichwa, na leo hii tunajikita katika kuongelea juu ya mwanamke kama moyo wa familia, kama moyo wa familia. La muhimu la kuweza kukumbuka ni kujua kwamba mbele ya Mungu mke si kitu pasipo mume na mume si kitu pasipo mke. Hayo tunayapata wapi? Katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 11 mstari ule wa 11. Kwa ndivyo wanavyokamilishana, mume anamkamilisha mke na mke anamkamilisha mume. Sasa huyu Mungu aliyeona huyu mke mume hawezi, akampa msaidizi. Anataka msaidizi wake asimame nafasi yake kama moyo wa familia hiyo, na hivyo basi asimamie kwanza amjue sana mumewe ili aweze kukamilisha udhaifu aliokuwa nao mume. Kwa hiyo unaweza ukakuta mume hawezi kuhangaika sana kutafuta fedha, mke akamilishe huo udhaifu wake, amwache baba afanye mambo mengine ya nyumbani kwa sababu ndiyo anayoyaweza, na katika hayo asijisifu kwa sababu yeye ndiyo anayezalisha zaidi. Hapana, ndivyo Mungu aliwapa nafasi ili wakamilishane, na hawawezi kufanana hata kidogo. Kwa hiyo kama moyo wa familia, yeye ni mwenza wa mume, na kama mwenza wa mume, yani a partner, anasimama upande wa mume kwa kutembea pamoja naye katika safari yote ya maisha yao pamoja hadi wafike mbinguni. Kwa hiyo huyu mke anapaswa kumsaidia pia huyu mume kiimani ili aweze kufika mbinguni kama mwenza wake, wakisaidiana katika changamoto mbalimbali, katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, na katika yote. Mke ndiye baraka na chanzo kabisa cha familia. Yeye anaweza kuvumilia majaribu yote yanayopatikana katika familia hiyo, na ni wajibu wake kuyashinda, si kushindwa. Na ya pili ni kwamba yeye ndiyo mshiriki mwenzi, yani companion. Anapaswa mke kushiriki katika mawazo, kushiriki katika mipango, kushiriki katika utekelezaji wa hayo. Na waume basi wawe tayari kuwashirikisha hivyo, kinyume chake yale walioyaapa katika sakramenti ya ndoa siku ile kwamba mke asiwe kama mjakazi, basi atakuwa mjakazi kwa sababu hajui kinachoendelea kwa mumewe. Kwa hiyo ni vizuri ashirikishwe katika kila hatua ili maendeleo yawepo. Lakini huyu mke kama mwenzi anapaswa pia kuwa mbunifu na kumshauri mambo mbalimbali mumewe ili waweze kusonga mbele kimaendeleo. Mke ni msaada kwa mume kwa kuwa hujitoa kwa hiari yake kumsaidia mume kuiongoza familia na daima kuangalia mahitaji yote ya mume na watoto na kuyafanya bila malalamiko na kujitolea kweli kuyakamilisha, kwa kuwa yeye ndiye anayeweza kuyakamilisha hayo kama msaidizi wa mume. Na pamoja na hayo kufuata taratibu zote na kusimamia taratibu na mipango iliyopangwa katika familia. Niwaambie ndugu watazamaji kwamba familia inapaswa kuwa na mipango, iwe na kanuni ya kuishi ndani yao. Nani atakayesimamia kanuni hizo na mipango hiyo? Ni mama au mke aliyekuwa nyumbani. Lakini mama au mke huyu amepewa jukumu zito sana la umama, yani motherhood. Jukumu hili ni la pekee sana na lina nguvu daima ndani ya huyu mwanamke na linalia daima. Umama unalia daima ndani ya huyu mama, na akiuharibu huo umama, matokeo yake atakuwa ni kujuta katika maisha yake yote.
Kwa hakika niwaambie, mwanamke yeyote yule katika ulimwengu huu, hata ukimnunulia watoto akawatunza yeye wangapi, kabla hajamnyonyesha mtoto wake katika matiti yake mwenyewe, kiu ya umama haiwezi kuisha ndani yake na itamhangaisha. Sasa hali hii ya umama wanawake wengi wameiharibu, wamebaki wanawake tu bila kuwa mama, na wameharibu umama huu. Kwanza hawataki kuzaa, wengine hawataki kunyonyesha, wengine hawataki kuzaa kwa njia ya kawaida, na wengine wameanza kutumia njia mbalimbali za kudhibiti haya. Ya tunapoendelea, nyingine ni yeye ni mtunzaji na msimamizi wa nyumba, yani is a housekeeper and a treasurer. Yeye anasimamia mali, yeye ndiyo mhazini, anasimamia yote matumizi na taratibu zote za nyumbani. Yeye ni mwalimu pia anayefundisha watoto wake, kwa sababu toka mwanzo kabisa huyu mwana mama anamfahamu tabia za mtoto mapema kabla ya baba. Kwa hiyo anatakiwa amfundishe na kumwongoza. Mwanamke ndiye mshauri mkuu na msimamizi, yani a major consultant and a supervisor. Anapaswa kushauri mambo yote na kusimamia utekelezaji wa nyumbani kwake. Wanaume wasitafute consultant pengine. Na nieleze hili kwa ufupi kwamba mwanaume wakati mwingine wamesikika wakisema wanawake wao nuksi kweli kweli. Kwa sababu nini? Wakiwashirikisha mambo wanawake hao hawafanyi, wanawake wakikataa jambo hilo halifaulu. Ni kweli, huyu ndio anayeweza, ana hisi za kuelewa kwamba jambo hili litafaulu au halitafaulu, lakini hana maelezo ya kutosha. Kwa hiyo msikilize, utafaulu. Usipomsikiliza, basi utakuwa unabaki kulaumu kwamba mwanamke huyo ni nuksi, na ukikwepa kumweleza halitafaulu kwa sababu umekosa ushirikiano na ushirika ndani ya umoja wa familia yenu, na Mungu hawezi kutia baraka hilo. Kwa hiyo utaishia kulalamika. Kwa hiyo msikilize huyo Mungu aliyekupa msaidizi na mshauri. Na ya nane, yeye ni mwombeaji wa familia, intercessor. Kwa kuwa mwanamke wakati wote anakumbuka familia, wakati wote anakumbuka baba na anamkumbuka mume wake na watoto wake. Na ndio maana hata ukienda kwenye sherehe utakuta mke anabeba chochote kurudi nyumbani kuwaletea watoto, baba anatembea mikono mitupu. Kwa hiyo kwa kuwa wakati wote ana uwezo wa kukumbuka hizo, yeye anatakiwa saa zote awaombee familia. Kwa hiyo ni intercessor. Ndio maana kuna makundi mengi ya wanawake waombolezaji. Sijaona wakiomba kwa ajili ya ulimwengu, wakiomba kwa ajili ya matatizo, wakiomba kwa ajili ya changamoto mbalimbali, lakini sijaona makundi haya ya waombolezaji ya wanaume. Ndivyo Mungu alivyowaumba, wachukue nafasi hiyo. Ya tisa, yeye mwanamke ni anapaswa kusimamia makuzi ya kiroho, yani spiritual growth katika familia yake. Kwa kufanya hivyo afuate utaratibu wa sala katika nyumba yao, na hata kama baba hayupo, sala ziendelee. Niwaambie ndugu watazamaji, ikiwa mwanamke hawezi kusali, hawezi kusimamia sala, baba akiondoka, ndio sala imekufa katika nyumba hiyo. Na niwaambie, nyumba yoyote isiyoweza kuwa na sala ni kama mwili usiokuwa na roho. Maana yake ni kwamba nyumba hiyo imekuwa maiti. Kwa hiyo basi, kama mke hasimamii sala, ujue ni shida. Kwa hiyo naomba kina mama ni wasihi, simama imara katika sala na nyumba yote itakuwa na sala. Na la mwisho ni kwamba mama au mke ndio kielelezo cha utii, ndio kielelezo cha huruma, ndio kielelezo cha uaminifu katika maisha yao ya ndoa. Asanteni sana. Ni Sylvester Mahiri, mkereketo wa utakatifu wa familia kutoka katika utume wa familia katika Kristo. Endelea kufuatana nami katika mafundisho haya juu ya maisha ya ndoa na familia. Mungu awabariki.